Jumla ya vidole hizo zilikuwa 24. Yeye naye alizaliwa kwa Mrefai. Endelea kumaliza. Inasema naye huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shimei nduguye Daudi akafanya nini? Akamuua. Ninaachilia nguvu jamani, ninaachilia uwezo jamani, ya kuua na kugandamisha na kumaliza watesi wetu. Watesi wa kanisa wanaondoka, watesi wa nyumba zetu wanaondoka, warogi wa kuroga biashara zetu wanaondoka. Pokea roho ya kuangamisha maadui wa kila aina. Mstari wa mwisho, enda mstari wa mwisho jamani. Hao wanne walizaliwa kwake huo Mrefai wa Gathi, wakaanguka kwa mkono wa Daudi na kwa mikono ya watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. This is my prayer ya kwamba tunashikamana mikono na maadui wa kila aina, haijalishi majina yao, their titles, they are nothing before us. Lakini vile tunavyotembea Bwana atafanya. Jina la Yesu lisifiwe. Sasa kaa jamani, kaa sasa, kaa sasa, kaa sasa. Yeye ni niliyohitaji kukwambia ndugu yangu na dada yangu, hawa watoto wanne mzazi wao aliitwa Mrefai, na huyo pia alizaa majitu, na huyo pia alikuwa baba ya Goliathi. Na ninataka nikwambie hivi, walipogundua ya kwamba Goliathi ameuawa na katika Wafilisti Goliathi hawapo, walijiorganize wakawa tayari kwenda kupigana na mtumishi wa Mungu. Jina la Yesu lisifiwe. Ninaona maripoti hayo yangelitetemesha Daudi, lakini ninakutanika na maandiko katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa namba 20 mstari wa namba 15. Neno la Mungu linasema vita sio yetu, vita ni vyake Mungu. Jamani kanisa, ninawaambia vita sio yako, vita ni yake Mungu. Daudi alikuwa na wakati wa kupumzika ya kwamba Goliathi wa kwanza amefanya nini? Amekufa, na alichukua upanga na akachukua vitu vile vingine, lakini huyu jamaa wa namba moja, kuna kitu kilichofanyika ya kwamba Ishibenobabu yeye mwenyewe alitengeneza na akajua nitatengeneza kubwa kabisa, hii nikienda wa Daudi mimi na pia yeye anakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona Daudi katika kitabu ya Zaburi ya 118 mstari wa namba 13, Daudi anasema sitakufa bali nitaishi, niyasimuliwe matendo ya nguvu ya Mungu wangu. Atukuzwe Bwana Yesu. Ambia mwenzako, mimi si wa kukufa, mimi ninaishi. Kuna mambo ninataka nitangaze katika ulimwengu wa kiroho na wa kimwili. Yeye alisimama kwa sababu ya imani. Bwana akupokelesha imani. Daudi angelichoka, lakini waliokuwa pamoja naye walimsaidia. Mashujaa wanne walifanya kazi. Ninaomba kwa huduma hii niwe na mashujaa wanne katika jina la Yesu. Si ati hakutaka watu wao wengi, lakini Mungu aliwapea watu wanne waliofanya kazi ikamletea Mungu utukufu. Lolote utakalolifanya laja kumletea Mungu wetu utukufu. Huyo ni Abishai akafanya hiyo kazi. Mwingine naye ni nani? Ni Sibeki. Bwana akatembea naye. Mwingine naye jina lake ni Elkanani, naye pia Bwana akampea kufaulu. Na wanne, kulingana na vile tumesoma, jina lake aliitwa nani? Aliitwa Yonathani mwana wa Shama, ndugu yake Daudi. Bwana atakuletea watu wa kuunganika na wewe ili maadui wote Bwana awaondoe. Nasema na nani? Haijalishi majina ya maadui ambao wako mbele zako, lakini nakutia moyo, Bwana atasimamisha watu wa kusimama na wewe. Jamani, hauhitajiki uogope, lakini kitu kinachohitajika wewe usichoke, kaa na ushuhuda. Huduma hii ni ya kufaulu, maisha yangu ni ya kufaulu, ndoa yangu ni ya kufaulu, biashara yangu ni ya kufaulu, mambo yangu yote ni ya kufanya nini? Ni ya kufaulu. Kanisa, hili ndio ombi langu. Nikimaliza, usirilax, usistareheke. Hata kama ulimuua Goliathi, kuna tugoliathi tuingine, kuna watu wengine na watakuja, lakini kaa na imani hii, aliyepigana wakati ule hata sasa atafanya nini? Atapigana. Na kunenea nikikwambia hivi, usihesabu kushindwa ambako umewahi kushindwa, lakini hesabu kufaulu ambako umefaulu. Atukuzwe Bwana Yesu. Usihesabu mambo ambayo imekutendekea mabaya, hesabu mambo ambayo imekutendekea mazuri katika jina la Yesu. Namaliza nikisema hivi, kizazi cha shetani kwa sababu ya kumpiga mako amempiga, angali anajiorganize, lakini ajipanga, akose kujipanga. Yeye aliyenipea nguvu ya kumuua Goliathi, hata hao wengine wote nitafanya nini? Nitawamaliza. Natangaza ya kwamba wewe ni wa kufaulu, wewe si wa kukosa kufaulu. Natangaza ya kwamba usichoke, Bwana ako pamoja na wewe. Namalizia kwa neno hili ya kwamba iwe ni vipi, Bwana atakupea mtu wa kusimama na wewe. Inamisha uso wako, mshukuru Mungu kwa maneno haya. Thank you.